Kama wewe ni msomaji wa gazeti ama wewe ni msomaji wa magazeti hapa nchini Kenya, najua kuna mambo fulani umeona yamejirudia rudia. Kwa mfano, kuna mada ama title ambayo ilikuwa leo, ilikuwa inasema majirani kisirani. Kwa nini? Hawa ndio wanasemekana wanasaidia silaha kuingia nchini Kenya na kuangukia mikono ambayo si salama. Na hilo linafanya nianze kuhofia mimi kama Mkenya, hasa tunapokaribia wakati wa uchaguzi. Haifai tuwe na wasiwasi, lakini hilo jambo la uwepo wa silaha ambazo ziko mikononi mwa watu na serikali haijui inanifanya naogopa, inanifanya naingiza baridi kwa sababu vita ya 207 na vita ya miaka hiyo ingine yote ya uchaguzi ilituletea tu hasara na umwagikaji wa damu. Ikiwa hiyo kitu ni ukweli, serikali inafaa ichukue hatua kabla ya mambo kutumbukia nyongo. Mambo yakitumbukia nyongo, tutatorokea wapi? Wapinzani hakuna sauti wanatoa. Wanasoma hayo magazeti na wanaona kama ni porojo. Ninaamini gazeti haiwezi kukaa tu chini na kuchapisha taarifa ambazo haina uhakika nazo. Na hii ikiwa ni ukweli, silaha zinaingia, ni watu wangapi wataingia kupiga kura ambao si wa Kenya, ikizingatiwa uhuru wa kutoa vitambulisho kwa mtu yeyote bila ukaguzi ilitolewa kwa sababu ilisemekana ni ubaguzi. So, iwapo tutakuwa na majirani kisirani ambao watajaribu kusneak na kuja kupiga kura, si hiyo ni kusema uchaguzi hautakuwa wa huru na haki. Ikizingatiwa kuna maeneo ambayo usalama huwa unaadimika kama wali wa daku, alafu uongeze kwamba kuna silaha ziko mikononi mwa watu na sio polisi, si hiyo itasambaratisha kura? Hata wale mnasimama na hamsemi hili ama hamlikashifu hili, mtakuja kuongoza kina nani? Yes. Ikiwa silaha zitatoka all the way kutoka hizo nchi na mmenyamaza tu, mnangoja tuumie ndio mwanze kuita United Nations, na tayari magazeti yametoa onyo. Ama mmeweka kwa akili magazeti ni ya kufunga nyama? Kama ile siku ingine nilisikia mtu akisema usishindanie na yanayoandikwa kwa gazeti kwa sababu kazi kubwa ya gazeti ni kufunga nyama. Kama ni ya kufunga nyama, ni pesa ngapi tutatayarisha za majeneza 2027, kwa sababu silaha zinaingia tu tukiwa tumenyamaza, na hizo silaha Zinaletwa. Kwa nini? Kwani kuna mtu anapanga vita? Ni maswali ambayo unafaa kujiuliza hata wewe mwenyewe popote pale ulipo. Ukisoma taarifa hizi zinafaa kukuatua moyo na uanze kuomba Mungu, kwa sababu naona kama mbele si kwema. Ikiwa ni kweli hizo silaha zipo, yes, na umesikia vile watu wanapotea, wanatekwa nyara, wanauawa mchana hadharani. So tukifika ile uchaguzi, especially next year 2026, si ndio kampeni itaanza? So tujichunge, tujichunge. Na polisi, kama ni kweli, chukueni hatua ya kupokonya watu hizi silaha kabla siku zijazo tusiwe na Kenya ya kujivunia.